We need to celebrate in order to enjoy this short period of time that God gave to us.
Mkuu, naanza kuingia na hofu juu ya Sanjna. Sidhani kama atamaliza kazi akiwa upande wetu.
Ni kwa nini unahisi hivyo, Boni?
Sanjna ameomba mihadi ya faragha kukutana kesho asubuhi na Gopa kwa ajili ya mazungumzo. Unadhani Sanjna atarudi kama atakavyokuwa ameenda?
Boni, hiyo ni mbaya sana. Mpigie Sanjna simu na umwambie asitishe mara moja kuonana na Gopa.
Kwa kufanya hivyo atagundua kuwa namfuatilia. Ataingia shaka namna utendaji kazi wake.
Basi lolote lifanyike ili mradi wasikutane.
Sawa mkuu, nitafanya kila linalowezekana.
Sawa, nikutakie kila lenye heri.
Mtumiwa, mtumiwa, mtumiwa. Nakosa gani? Mbona sielewi?
Huyu mpuzi anawaza nini kutokufika hadi muda huu? Au atakuwa ameogopa kukutana na mimi? Yes, atakuwa amenihofia. Kumbe ni mwoga sana mjinga yule.
Ni kwa nini alibadili eneo la kukutaniana halafu hafiki? Ana maana gani kutokufika? Kama ameghairi alipaswa kuniambia.
Nadhani kutakuwa kuna mgeni alioingilia misheni hii. Sidhani kama ile ndio eneo ambayo ule binti alitaka tuonane. Turudi mjini tukaendelea na majukumu mengine.
Bila shaka umeshammaliza huyo mpuuzi.
Nadhani mimi ndiye nilipasa niuawe siku ya leo. Jamaa yupo makini sana huyo. Nilidhani amekuja peke yake, kumbe msitu wote na watu wake mafichoni. Endapo ningejitokeza tu mapema, ningeoga mvua ya risasi.
Boni, hatuna muda. Unapaswa kuimaliza hiyo kazi haraka.
Sawa mkuu.
Nadhani umeona hali ya hewa ilivyochafuka. Tunapaswa kuwa makini sana. Ulinzi unatakiwa uongezeke.
Ah, Gopa.
Yule ni mtu mwema na ni mtu anayependwa na kila mtu ndani ya mji huu. Anaitwa Gopa.
Oh. Kumbe nawe ni kibaraka huyu shujaa mwoga eh? Mlifanikiwa kuchezea akili yangu sana kwa ile siku.
Unathubutu vipi kumuita bosi wangu mwoga?
Kumbe unamtumikia mtu pasipo kujua sifa zake. Juzi nilimpa miadi ya kukutana, lakini cha ajabu hakufika katika makutano na wala kutuma mjumbe yoyote yule kutoa taarifa ya kupi. Hana la kupinga, kama anao na aseme.
Jimmy, unaweza kutuacha wawili kama hautojali. Unaweza kunipa sababu za kubadili location alafu usifike eneo la makutano?
Kubadili location? Sikubadili location. Nilikupa location tukutane pabu, nilifika na kuweza kufika.
Unasema umebadili location, eh?
Ndio, sikufanya hivyo.
Oh, sawa. Basi acha namba yako ya simu kwenye hii karatasi, alafu baadaye nitakutafuta ili nikupe location uje nikusikilize.
Walimtuma mwanamke jasiri aneua kwa tabasamu kama kivuli cha usiku, ananifata kimya kimya, anadhani mimi mhalifu, kumbe naishi kwa maumivu na si rahisi kuuawa mpaka ukweli uandikwe damu. Nilificha pesa nisirudi, ila dhamira inanitesa, ushahidi upo mikononi, dunia inanipima pesa.
Jimmy,
Nilitumikia taifa,
kuna mtu anamchezea mchezo wa kipumbavu. Huyu bibia anaweza kuwa hatarini muda wote kuanzia sasa. Bila shaka umeshajua ni nini cha kufanya. Bila shaka bosi. Nitafute Chris. Mwambie angalie idadi ya simu zilizoongezeka ndani ya siku 3 hizi. Nahisi kuna wageni wengi zaidi. Nategemea ripoti yako mapema sana kabla jua halijazama. Sawa basi.
nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu.
And what are you waiting for? Are you out of bullets? Maybe after what just Limo. Stupid. Okay, let's play the game. Why don't you shoot? You are a coward, Limo.
Remain. Is it one?
Nani wewe unayekuja pasipo miadi?
Jimmy.
Oh, kumbe familia. Subiri kidogo kaka. Ni vile tu mlango nimeufunga kwa muda mrefu, hapakuwa na hewa yoyote inaweza kuingia. Pita uketi tafadhali.
Hapana, sina muda kukaa. Bosi amesema muangalizie kama kuna ongezeko la namba ngeni za simu zilizoingia kuanzia siku 3 nyuma hadi siku ya leo. Fanya hivyo basi, nipe koti. Nipo nje hapa nakusubiri.
Siku ya juzi tu pekee kumekuwa na ongezeko la watumia simu wapya 10. Watu 9 wameonekana kuwasiliana mara kwa mara, lakini mwanamke mmoja ameonekana kuwasiliana mara kwa mara na mmoja kati ya watu 9. Nadhani hao watakuwa ni wapenzi.
Kama kumekuwa na ongezeko la watu 10 na umeshindwa kuligundua hilo hadi bosi alipopatwa shaka, basi tambua unaweza kutoka hatarini wakati wowote.
Nakiri makosa kiongozi wangu.
Kwa hiyo fikra zangu hazikuwa mbali na hisia zangu kuwa kuna wageni wa siri kwenye mji wetu eh? Lakini kwa nini Chris amechelewa kulifahamu hili mpaka nimetangulia kulijua mimi?
Nadhani bahati mbaya bosi.
Hakuna bahati mbaya kwenye swala la ulinzi. Amefanya kosa kubwa sana, maana amehatarisha maisha yangu.
Pole sana bosi. Cha kushukuru Mungu ni kwamba mbali na uwepo wetu, lakini daima akili yako imekuwa macho muda wote kuhakikisha unatulinda na unajilinda.
Jimmy, tunapaswa kuongeza umakini. Hebu waambie watu juu ya ongezeko la watu wasio wema. Kwa hiyo wachunge vinywa vyao pindi wanapokuwa katika kusanyiko.
Sawa, nitafanya hivyo bosi.
Fanya hivyo kuanzia sasa. Waambie watu wachache na watu wachache waambie watu wengine mpaka taarifa zienee kwa watu wote. Sawa? Nakutakia kazi njema.
Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Hey. Mtumiwa, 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 nakosa gani? Mbona sielewi? Mtumiwa, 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 mbona sielewi?
Ni kwa nini apigi simu hadi sasa na ameniahidi kunitafuta ili tuonane? Huyu jamaa ni mwongo mwongo na mwoga sana. Anadhani kwa kufanya hivi ndio anaweza kuwa salama. Lazima nimkamate tu na kumfikisha mahali husika. Nikishamdunga hii sindano atalegea kama mlevi aliyelewa gongo.
Nani?
Ni usiku sasa hivi. Nadhani unapaswa kuniacha nilale.
Sio mbaya, kwa kuwa haionyeshi kama ulikuwa na maandalizi ya kutaka kulala, na kwa mavazi hayo ni wazi kuwa unataka kutoka. Vipi, una miadi na Goba eh? Ni hatari sana kwako kukutana na mtu yule.
Maisha yangu ni hatari tangu uzao wangu. Kwa maana hiyo hata ninapoona hatari mbele yangu, najua niko nyumbani zaidi.
Nimepokea simu kutoka makao makuu. Nimeambiwa nikuambie uachane na misheni ya kumfuatilia Gopa. Nadhani kuna dharura. Unapaswa ubadilishiwe jukumu lingine.
Boni, unajua nimepata tabu kiasi gani mpaka kuja kupata mission kwa ajili ya kumkamata Gopa? Hivi mnajua nimekuwa mingapi nimezunguka na wilaya zake hadi kujua sehemu alipo Gopa? Inakuwa vipi leo hii mnataka kuniambia niachane na huu mpango wakati nipo kwenye hatua za mwisho kabisa kutaka kukamilisha huu mpango?
Sisi sote tumefunzwa kutii sheria bila shuruti. Hauna chaguo. Inakupasa utii sheria, Sakina.
Hii sio haki. Mkuu anajua kabisa ni kwa nini nimeomba hii kesi na nimeahidi nitarudi na mtuhumiwa mpaka makao makuu. Mpigie simu niongee naye.
Ndiyo Boni, nakusikia.
Ni mimi naongea. Naomba kujua ni kwa nini mmeamua niachane na huu mpango wakati nipo kwenye hatua za mwisho kabisa kutaka kukamilisha huu mpango.
Kwanza nikupe pole kwa kazi na nikupongeze kwa hatua uliofikia, lakini nasikitika kukwambia kuwa muda uliopewa kuukamilisha huo mpango umeisha siku nyingi na mpango haujakamilika. Kwa hiyo unapaswa kuachana na huo mpango na urudi makao makuu ili upewe mpango mwingine. Boni atamalizia huo mpango wa huko.
Tafadhali mkuu. Walau naomba niongeze siku 3 tu na kuahidi nitarudi na mtuhumiwa mpaka makao makuu. Kumbuka Gopa kuwa ni adui yangu, aliniulia kakaangu yule. Usisahau pia kuwa mimi ndo niliomba huu mpango. Tafadhali mkuu, siku 3 tu.
Sawa, ukishindwa sitakuwa na ongezeko lingine la siku.
Nashukuru mkuu.
Pole, sikuwa najua kuhusu kata yako. Kila lenye heri. Nitakuwepo kwa ajili ya msaada kama ukihitaji. Ndiyo mkuu.
Hii inaenda kuwa mbaya kwetu. Unajua kuwa Sanjina hatakiwi kukutana na Gopa kimazungumzo. Kila kitu kitaharibikia hapo.
Walituma jeshi vitani, tukarudi na damu mkononi. Tulitekeleza amri kwa roho mashujaa tulionywa. Tulicheka klabu tukizani ndo mwisho wa zoruba, lakini ghafla nikarudi nikakuta dunia imenianguka. Machozi na damu sakafuni imenyonya ushahidi. Oh, oh, oh. Eh. Machozi ya damu sakafuni imenyonya ushahidi. Yeah. Video ya furaha imegeuka kuwa siri ya mauaji. Oh, oh. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Mtumiwa, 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 mtumiwa. Oh, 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 oh. Walimtuma.
Mwanamke jasiri anayeua kwa tabasamu kama kivuli cha usiku, ananifuata kimya kimya, anadhani mimi mhalifu, kumbe naishi kwa maumivu, na si rahisi kuuawa mpaka ukweli uandikwe damu. Nilificha pesa nisirudi, ila dhamira inanitesa, ushahidi upo mikononi, dunia inanipima pesa. Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao ndo walosuka huu mchezo wa kishetani. Hey. Mtumiwa, oh, mtumiwa, mtumiwa, nakosa gani? Mbona sielewi? Mtumiwa,